Wetu. Nani mtoto wetu na siwezi mkataa.
Sawa. Oya, punguza bana.
Haya. Thank you very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga na mimi niko kwa movement ya One Term.
Bas.
Na mimi kama Nuru Okanga siwezi bahatisha na siwezi piga karata na siasa na siwezi piga karata na Wakenya. Mimi niko real one term mpaka 2027. Na Mr. Speaker,
Order, order, order.
mimi kama Nuru Okanga,
Na hii pesa iliuma watu.
hii pesa yangu ni kama iliuma watu wengi sana.
Sana.
And Mr. Speaker, bahati ya mwenzako usilale nayo kwa mlango. Tuache siasa ya wivu. Hata wewe omba Mungu siku ingine ukutane na mwanasiasa akupee zaidi ya yenye nilipewa.
Si Mr. Speaker, unasema member.
Na ndio nasema members wale waka hapa, wale wanaumwa na hiyo 700 ilifanya kazi ya maana sana huko nyumbani. Hiyo 700 ililipia watoto wale certificate zao za form 4 zilikuwa zimegwama zikatoka.
Ililipa, tuliona.
Hiyo 700 ililipia mtu pale nyumbani saa hii ako shule na hailipishi school fees. Mimi sio mtu mjinga.
Tuliona.
Hiyo 700 ilisaidia mahali ilinisaidia.
Kweli.
So wewe ukikuja hapa kwa PR at 700 7, hiyo haitanisaidia na haitakusaidia.
Ingia sasa kwa
Sisi tuko kwa movement ya one term.
Ya one term siku zote.
Na hiyo movement ya one term ni really.
Real.
Hatubahatishi. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
We, nani wa Kisumu bwana? Nini baya?
Ah, wakisema
mimi kama Nuru Okanga niko na akili yangu na hakuna mtu ananibebea akili. Afadhali ukosa akili ya masomo ya kuzaliwa kuwe nayo, na hiyo ndio Mungu amenipea, kwa sababu kwa Biblia Suleimani aliulizwa na Mungu, ungependa nikupee nini?
wewe uko na yote.
Suleimani akasema I need wisdom.
Kabisa.
Na hiyo ndio naambia Mungu kwa hii serikali ya Ruto, I need wisdom.
Yes.
Nikabiliane na huyu jamaa one on one.
Kabisa.
One time.
Mungu nipe hekima. Wakinitafuta na bunduki wasinione, kwa sababu hii serikali ni dangerous, naye Mungu ni dangerous kuwaliko.
Kweli.
Kabisa.
Tunangojwa na Mungu sisi watu wa one term, na hii hatubembelezi. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niombe viongozi wa upinzani, nataka niombe viongozi wa upinzani akiwemo Rigathi Gachagua ambaye ndio number one kwa upinzani saa hii Kenya.
Riggy G.
Riggy G.
Hey.
DCP Riggy G.
Riggy G ndio saa hii hawezi shikwa.
Baba yao, baba
Hawezi.
Na kama
yao.
Wajaribu.
Hey.
hii serikali inajitambua, kama wewe Murkomen unajitambua, go and arrest Wamunyoro.
Wajaribu. Wajaribu.
Enda tu mshike.
Wajaribu.
Jaribu. Hawezi.
Riggy G inafika mahali wakati Raila Odinga alikuanga nje angeshikwa na polisi.
Yes.
Ndio Riggy G hapo saa hii.
Ashapita hapo.
So mimi naomba
Baba wa taifa.
wakina Kalonzo,
Sema baba wa taifa Riggy G.
nyamaza. Mimi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Maloba Okanga, number one, mimi niko one term, but mimi mwenyewe ni member wa ODM.
Maloba ya.
Iko sawa.
Hiyo naambianga ukweli.
Sawa, iko sawa.
Hiyo naambianga ukweli.
Iko sawa.
Hiyo mimi naambianga ukweli.
Iko sawa.
Mr. Speaker,
Ako sawa.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa nini naleta hii reason? Babu Owino ako ODM anapinga, Sifuna ako ODM anapinga, Osotsi ako ODM anapinga, Caleb Amisi anapinga.
Osotsi anapinga.
So mimi nikisema mambo ya one term, mimi ni member wa ODM na haimaanishi kuwa member ya ODM ni support two term.
Kama Sifuna secretary. Sifuna secretary ndiye anapinga.
Wale kama secretary wa ODM general mwenye anapea watu certificate ndiye anasema one term.
General anapinga. Anasema one term. Who are you?
Sembuse mimi.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Wewe Okanga.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, sio vitu zote utakubaliana na baba yako kwa boma.
Kabisa.
Kuna vitu zingine utakataa Uambie baba yako hapa na hapa umekosa. Na pia baba kama ni mtu wa kuunderstand atasikia.
Amekosa.
Na ndio maana Raila Odinga alileta democracy, alijua anaweza kosolewa na anaweza kubaliwa. So mimi kama kijana ya Raila Odinga mdogo, naambia Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, lakini mahali ulienda kusupport hapo ndio hapo sitaki.
Wapigie simu kama wale wanaume wakuje. Ni mbaya. Hapo kwa Ruto.
Hapo ni mbaya.
Ni mbaya.
Mwisho,
Mbaya.
Hapo ni mbaya.
Mr. Speaker, sawa, ngoja mwisho.
Hapo tumekataa.
Mr. Speaker, wewe peleka huko mdomo yako inanuka hiyo. Mr. Speaker,
Hata Gachagua ni baba.
mwisho,
Baba ni Riggy G.
Baba ni Riggy G.
Baba ni Riggy G.
Baba ni Riggy G.
wacha nimalize, wacha nimalize Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukioa mwanamke uweke kwa nyumba, wewe ndio unajifungianga kwa nyumba na huyo mwanamke.
Kweli.
Na kama mwanamke anakunyima tendo la ndoa na unaambia mzazi huyu mwanamke ananinyima, na mzazi amekataa na shemeji yako
Ananinyima. Shemeji yako.
Lazima uanye.
ati huyu mwanamke ni mzuri, na mimi ndo najua ubaya wa mwanamke,
Ndio. Baya.
Lazima uanye.
lazima mwanamke nitafukuza nioe mwingine. Sasa Ruto tunafukuza yeye, anatunyima tendo la ndoa.
Unafukuza nani? Aende. Aende.
Ruto anatunyima tendo la ndoa na ataenda kiendanga.
Aende.
Thank you very much.
DCP. Jala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Mimi kama kijana niko chini ya chama ya DCP, kiongozi wangu ni Rigathi wa Gachagua, na siogopi kusema, na niko kwa one term, na tarehe 29 mimi nasimama kiti cha MCA kule nyumbani. Tarehe 29 mimi na launch kampeni yangu kule nyumbani, na waomba nyinyi wote munisupport kama kijana. Sina pesa lakini naomba munisupport. Unaweza tuma tu hata kama ni mbao kwa hii 07 ama 1000 ama 200,000, wale wako ng'ambo, wale wako Kenya, kwa hii namba 0707 29 78 14.
Order, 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 order.
0707 29 78 14. Sasa wacha mimi niwaambie hivi, sisi kama watu wa one term, sisi tumeona hakuna kazi Rais William Ruto amefanya, ni vipindi zenye anafanyanga, na ndio maana tumesema sisi kama vijana tunaanza safari ya kuweza kuhakikisha kwa ya kwamba tunapeleka William Ruto na chama cha ODM nyumbani. Sasa mimi kama Dennis Wanjala tutahakikisha kuwa ya kwamba vijana wote wenye wako hapa wako kwa mrengo ya one term, sababu nyinyi kama vijana mmekosa kazi, hamuendi kazi, mnakaa kwa mawe. Na rais akikampeni alisema kuwa ya kwamba in 100 days atakuwa ameajiri 1 million young people. Saa hii hakuna kijana mwenye ameajiriwa. Alisema in 100 days atakuwa ameajiri 5,000 teachers. Hakuna walimu wenye aliandika. Ndio maana mimi nawaambia wananchi, tafadhalini, sisi tunataka kuhakikisha kuwa hii Kenya hakuna mauaji tena. Wakati vijana walienda kwa barabara walipigwa marisasi. Nyinyi mnataka kuuawa tena 2027. Ule jamaa akipita tena muende kwa barabara atawaua nyinyi wote, sababu anajua ni tamu yake ya mwisho. Sasa mimi nataka kuwarai vijana wenzangu na wamama, sisi tukiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, George Natembeya, sisi tutafukuza ODM na tufukuze UDA. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Kelvin Kisia kutoka Vihiga County. Na mimi nasema ya kwamba mimi kila wakati ni one term. Chama ni one term. So mimi ningesema ya kwamba sisi tumekuja pamoja kama vijana ambao tumejiunga na mrengo ya one term. Na tunajua ya kwamba William Samoei Ruto hajakuwa na ile jukumu ya kutekeleza majukumu yake katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi tumesema ya kwamba Tunataka tutembee kila county na kila constituency tukieleza mambo ya one term na jinsi vijana wetu watakuwa na nafasi bora katika hii mrengo yetu ya one term. Mimi nasema ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, endelea kushika vijana, na tunajua ya kwamba hata hapa bunge la mwananchi ya Jacaranda tuko sure ya kwamba hawa watu wote wanasema ni one term, wanasema ni one, wanasema ni one So sisi tunajua ya kwamba ni watu tu kidogo ambao wanajua ya kwamba wamekula kitu kidogo ya William Samoei Ruto, lakini baada ya kukula bado wanarudi kuwa one term.
One term. One term.
Asante.
Kwa majina naitwa Kiriro Jasuba. Mimi ni one term siku zote. Kwanza kabla sijaongea, nataka nipatie wanabunge salamu za Rigathi Gachagua.
Tunapokea salamu ya Riggy G.
Tumekuwa pale na Riggy G pale.
Riggy G.
Juzi tulikuwa pale na Rigathi Gachagua. Oda bwana, oda. Juzi tumekuwa pale na Rigathi Gachagua, tukaongea na yeye akasema anatengeneza siku atakuja kutembelea hapa wanabunge. Hata yeye atakaa hapo kwa mawe venye mmekaa hapo hivyo. Sasa mimi nataka niwaombe Rigathi Gachagua, tunatengeneza naye mikakati, anakuja hapa kwa bunge kuona watu wake. Najua kuna watu wa one term wako hapa lakini wamenyamaza. Siku hiyo kiongozi wao wa one term atakuja. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka niwaambie Wakenya, saa hii watu wamechoka na hii mambo ya two term. Hakuna venye wewe unaweza ambia mtu usupport William Samoei Ruto na kutoka William Samoei aingie sasa ni miaka 3. Hakuna kitu ya William Samoei amedeliver. Kitu ya William Samoei amedeliver ni hizi pikipiki tumeletewa hapa, hadi hizi pikipiki ni kukimbiza viongozi wengine. Hiyo kitu tuwezi kubali. Mimi nataka niwaambie 2027 sisi tumeamua hii movement venye imeanza hivi, tunataka kutembea Kenya mzima. Tunataka tuende Western, tuende Nakuru, tuende Mombasa, kila mahali tutatembea kila kona. Tukitangazia watu one term ni real. Na kama hauwezi zoea one term, sauri yako. Mimi huwezi kuja uniambie ni support William Samoei na sina kazi. Siwezi. Kwa sababu huyu jamaa wakati alikuwa na campaign alikuwa anaambia vijana watapata kazi. Lakini sasa hivi William Samoei hakuna kijana yote ako na kazi. Pikipiki umepatiwa watu 10 ndio wako kwa hiyo pikipiki. Hiyo hatuwezi. Hata hapa Jacaranda kuna watu walienda kuchukua pikipiki wakupatiwa. Wewe unapiga one time na hiyo hata waya baiskeli huna. Mimi nataka nikuambie sisi kama vijana, wewe kama uko two term ka two term. Support Ruto, Ruto wako. Hatujakataa wewe support yeye. 2027 tukutane kwa debe na mambo ya goon muachane nayo. Mimi nataka niambie vijana, ni kitu moja nataka niwaambie. Usikuwa unatumiwa vibaya atuende ukimbize kijana mwenzako. Na wakati utapata shida kijana mwenzako ndiye atakusaidia. Wewe unakimbiza mwenzako na huyo kijana maybe mnatoka naye area moja. Wewe ukipatiwa pesa wewe ndio uvute naye bangi urudi ukae. Uambie Ruto aende yeye pia kimbizana na watu. Tuache kutumiwa vibaya vijana. Sisi hii ni Kenya yetu. Hata huyo Ruto akiingia na kuambia wewe mwenye sasa unatumika ukienda kutupa mawe, 2027 utalilia kwa choo. William Samoei sasa anakudanganya kwa sababu anataka apate sympathy ya kuingia naye kwa kiti 2027. Kwa sababu wakati wa 2020, 2022 alikuja na mambo ya kanisa, sasa amekuja na project ya pikipiki. Mimi nataka niwaambie pikipiki msikatae kuchukua, chukueni. Lakini 2027 najua wao wenye wamechukua pikipiki watakuja one term. Kwa sababu saa hii one term ni real. Na sisi nataka tuwaambie viongozi wa opposition, bwana, msiwachie Rigathi Gachagua kazi peke yake. Nataka niambie watu kama wakina George Natembeya, tokeni nje. Watu kama Kalonzo. Kalonzo, wewe ni mtu umekaa uongozi miaka miaka nenda miaka rudi. Sasa si wakati wako wa kujifungia kwa nyumba, toka nje kama mwanaume. Matiang'i, Matiang'i, usikuwa unataka president unajifungia kwa nyumba. Hii kitu ipatiwangi mtu, unatoka nje utafute. Kwa sababu wakati Rigathi Gachagua alikuwa ameenda Amerika, wao viongozi wote walikuwa wamelala. Saa hii ndio wameanza kufuata Rigathi Gachagua. Mimi nataka niambie viongozi kama hata mimi najua William Samoei kumtoa si rahisi. Lakini tukijipanga mzuri, William Samoei tunapeleka nyumbani. Na hii kazi tuwezi kuachia Rigathi Gachagua peke yake. Lazima tusaidie Rigathi Gachagua kupeleka William Samoei nyumbani. Rigathi Gachagua alishaomba Wakenya msamaha, alifanya makosa. Hata mimi nilimsamehe juzi. Nilikuwa nimemshikia chuki lakini nilimsamehe. Alikubali alifanya mistake. Lakini sisi tunataka tuseme hivi. Viongozi wote watoke nje, tushikane, tupeleke hizi mikora zote nyumbani. Asanteni.
Wewe mtu wa suti, tulia.
Sawa. Asante sana. Asante sana.
Mafans wana complain wao kuenda huko nje.
Kata tu hiyo baba.
Sana sana ndio chairman. Chairman, songa songa.
One time siku zote.
Kwal jokuoge go kabisa, kwal jogo.
Sema Rigathi Gachagua power. Rigathi power.
Power.
Rigathi power.
Power.
Asanteni sana.
Asante sana. Jakabian. Asante sana. Asante sana. As usual mimi ni Kedi Songa Songa.
Kabisa.
Na vile tuko hapa, unaona tuko na timu kubwa, na hapa kati kati yetu hao bado ni youths.
Kwal jogo.
Hakuna mtu ako na 40 years hapa. Hakuna mtu ako na 38 years hapa. Hakuna mtu ako na 36 years hapa.
Kwal jokuoge.
Hao watu ndiye bado wanasikia uzito ya William Ruto. Sababu gani mimi nasema hivyo? Sababu gani nasema hivyo? Ukipata hapa, hao ndio wanajua kulipa school fee ni nini. Hao ndio watu wanajua budget ni nini. Hao watu wanajua vile Ruto ana rule hapa Kenya vibaya. Nataka kumwambia watu hivi. If you go to South Africa by now, utapata history ya kina Sarafina. Sasa Sarafina walikuwa naimba freedom is coming tomorrow. Lakini freedom hapa Kenya will come 2027. Na hiyo freedom ikikuja, Ruto must go home. Na Ruto is a one-term president. Ruto cannot stop this movement.
Kabisa.
Exactly.
Even somebody from somewhere will not stop this movement.
Yes.
Nikianza na pande hii, kwa hii mkutano na kama kwa hii movement tuko na Nuru Okanga. Nuru Okanga ndiye Sarafina ya Kenya. Tuko na Oliver Tambo, in bracket Kamau wa Kisumu.
Oliver Tambo.
Oliver Tambo. Na tuko na Steve Biko, who is getting Songa Songa. Hata Biblia inasema aje? Kujeni wale wote wamelemewa na mzigo. Watapewa nini? Watarelax kwa mkono wa Mungu. Nataka kumwambia wale watu kwa two term. Wale wako kwa two term wawezi. Wale wako kwa two term wamelemewa na uchumi. Wale wako kwa two term hata hawezi somesha watoto wao. Kujeni kwa one term so that we can be able to took Ruto home coming 2027. Wa vijana oe! Wa vijana ria!
Oe! Yeah.
One term oe!
Oe!
Ruto must do what?
Go!
Ruto must do what?
Go!
Nataka kumwambia watu hapa.
Ya Nuru aongee.
Saa hii sasa kidogo kidogo tunapanga nyumba yetu, we panga nyumba yako. Ndugu yangu, the reason why Ruto anaenda nyumbani. Saa hii wewe ukioa na bibi anakunyima right yako, bibi anakula change. Huyo bibi utampeleka ama utapeleka kwao?
Ndapeleka kwao.
Tapeleka kwao.
Ataenda ama ataenda?
Ataenda.
Ruto anakula change ama kuli?
Anakula.
Anakula pesa ya shamba kuli?
Anakula.
Yeye ndiye corrupt ama si corrupt?
Ni corrupt.
Kama in the
Kamano nyi
world more than 10,000 countries, Ruto ndiye namba 2, the most corrupt, top 2.
Na walifanya mistake.
Alafu walifanya mistake kumwambia hii namba 1, namba 2.
Yeye ndio namba moja.
Ruto sahi ameimprove. Coming next year, yeye ndiye atakuwa namba 1.
Atakuwa number 1.
Alafu mtu anasema hapa hadi Ruto, ndugu yangu, in terms of numbers, watu wa tutam wana numbers. Sababu gani? Wamunyoro amekuja na 50 na 5 million. Kalonzo amekuja na 2 million. Natembeya amekuja na 3 million. Sasa wanatoa kura wapi? Wako na mdomo mingi na watapiga kura.
Hakuna. Hawana kura.
Hawatapiga ama watapiga?
Hawatapiga.
Hawatapiga ama watapiga?
Hawatapiga.
It means wataenda wapi?
Oh.
Wataenda wapi?
Home.
Na one term siku zote.
One time siku zote.
Siku zote. It's a movement.
Asanteni.
One time siku DCP.
Serafina.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Nuru. Wacha tuko na Nuru kwa Sarafina bana.
Haya.
Nuru. Tuko na wewe kwa Sarafina.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu.
Kubuma najo kitiwi.
Hapa tiko Bunge la Wananchi Jacaranda, hapa mahali niko. Nauza sera ya one term. Sera ya baba yangu mwenye hana dhambi. Baba yangu hajai ua, hajai tusi mtu kwa gari. Baba yangu ambaye ameblesiwa na Mungu na mwenye bibi yake ni pastor.
Rigathi Gachagua. DC.
Kabisa.
Rigathi wa Gachagua.
Sisi tukiongea tunasukuma nafasi ya kanisa.
Kabisa.
Hata kwa Biblia kuna ule mtu kwa Biblia hakuwahi chokoza mtu na anawachia watu dhambi yao.
Ruto ulimpeach Rigathi Gachagua alikusamea.
Kabisa.
Nawaambia kitu yenye iko na uzuri lazima kuwe na ubaya.
Kabisa.
Na watu wa Jacaranda nataka niwaambie venye watu wanajifanya huko. Nataka kudoboa siri yenu yote hapa. So, kitu ya kwanza mkiona hao wenye wako hapa mbele, Rigathi Gachagua ashawapea blessing.
Kabisa.
Mzoee ma MCAs na ma MPs hapa ndani.
Kabisa. Kabisa.
Hawa ambayo unawaona hapa, hawa ni waheshimiwa mbele yenu. Lakini kuna kitu moja walifanya mbaya na lazima nitoboe hapa. Waje kusema nisitoboe. Lazima nitoboe.
Toboa.
So kitu tulifanya mbaya, pesa ni mzuri saa zingine. Tuzoee pesa. Chai ililetwa mbele yetu, kumbe haikuwa na sukari bado. Lakini kitu kilifanyika, pesa ni mzuri. Acha niwaambie bwana, ukwe ngoja ukwa hivyo, tuambia Rigathi Gachagua vile alitulisha. So kitu natoboa ni Rigathi Gachagua venye ulilisha watoto wako, venye ulituweka Rigathi Gachagua wewe mwenyewe.
Ni kiongozi.
Hapo ndio nilirealize nikasema Rigathi Gachagua si mtu kabila.
Si ukabila. Rigathi Gachagua anapenda watu wote.
Venye tulitreatiwa tukiwa State House na venye tulitreatiwa tukiwa kwa Rigathi Gachagua, kuna vitu mbili tofauti Kuna vitu mbili tofauti.
Kabisa.
Nakwambia Rigathi Gachagua mali huko, Mungu akuzidi akupee miaka 2090 na 45.
Ashinda Raila. Ashinda Raila na miaka.
Umesema 90 45.
So, Mr. Speaker, Kenya nataka niwaeleze hapa kwa bunge tuko na watu wa one term na watu wa two term. Na hapa penye mko watu wa two term, tafadhali watu wa two term muone mbele. Watu wa two term muone mbele. Hapa kwa one term sasa hivi tumekuja na proposal na tunapea watu kazi hapa kwa hii one term yetu. So kama uko hapo Mos, relax. Kama uko hapa unahitaji kazi, tumekuja na form hapa, Kidero wako nayo. Tunataka watu 2000 ya kupea kazi. Watu 2000. Kazi iko.
Watu 2000.
Kazi iko. Saa hii watu 2000 wanapewa kazi kutoka kwa one term.
Kutoka one term.
Kama utaki
Na naanza wewe. Usiseme tusitangaze hii kitu hapa. Hii kitu tunatangaza hapa na speaker. Speaker kujie form na watu wakuje na ID. Andika watu 2000.
Niko na kazi.
Andika watu 2000 hii Jacaranda kutoka kwa one term. Tunapea watu kazi.
Na kama hutaki kazi tafuta Ruto.
So, Kitu ya pili. Tafadhali Mheshimiwa Rigathi Gachagua, endelea na hiyo roho yenye uko nayo. Kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua analisha watu 3000 kwake daily.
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 Tunakunywa chai na tuweki sukari, tunaweka honey. Tunaweka honey. Unajua honey? Tunawekanga honey.
So,
Sukari inawekwa honey.
najua tunamaliza. Tafadhali wanabunge tunawaomba msimame na sisi.
Correct huyu alikuwa
Msimame na sisi. Hapa wenye tuko hapa. Sasa hii sisi ni aspirants. Ukiniona mahali niite Mheshimiwa Kamau wa Kisumu. Mheshimiwa Songa Songa. Anza hiyo sauti mapema. Mheshimiwa Nuru Okanga, karibu. Chapa one time iendelee.
Tulikuwa tunaweka sukari honey. Ushai kunywa chai yenye iko na honey? Chai iko na honey, sio sukari, honey. Wewe mwende mtafute kodi ya mkuli
Chai yenye haina sukari. Yaani chai ni tamu tu hivyo.
Wewe, wacha kusumbua. Huyu mtu ashasahau mtoto wetu. Ulikuwa unaimba hapo mtoto wetu.